Atachukua mwenyekiti anamkabidhi Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi mengi sana sana. Hiyo ni taarifa ya kamati ambayo na mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Basi kwa heshima, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshapokea, sasa naomba tusimame tupige makofi mengi kabisa. Ameipokea taarifa hiyo kwa nguvu zote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni, naomba sasa tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ulivyoelekeza, kabla ya wewe kutoa hotuba, naomba nichukue nafasi hii kama ulivyoelekeza kuwakaribisha wasemaji wafuatao. Kwanza nianze na Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma aweze kusema maneno machache kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Peni makofi mengi tafadhali.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya wasilisho ambalo ni zuri sana kutoka kwenye kamati ambayo umeiteua, ninakuwa na uoga kuongea nisije nikapoteza ujumbe mzito ambao kamati unao, ujumbe ambao bado uko katika vitabu ambavyo tunasubiri tuweze kusema. Kwa hiyo naomba tu niseme mambo ya ujumla ujumla tu. Kwanza naomba nikubaliane na kamati kwamba hii ni golden opportunity ya kufanya mabadiliko na maboresho, kwa sababu ukiangalia historia ya maboresho ya nchi yetu, mara ya mwisho juhudi kama hizi kufanyika ilikuwa mwaka 1996, 1996, ambayo tume ya Jaji Bomani ilitayarisha vile vile andiko la maboresho, lakini budget ambayo ilikuwa inategemewa wakati huo ya dola milioni 286 ilikuwa ni budget kubwa sana kiasi kwamba maboresho yalikatwa katika vipande vipande, lakini hayakufika mbali. Lakini juhudi ambazo naziona kutoka utashi wako, juhudi hizi za sasa huenda zikafika mbali sana. Kwa hiyo mimi naomba sisi wote ambao tuko katika taasisi za haki jinai, huu ni wakati ambao tukiupoteza, wakati mwingine ambao utajitokeza ni generation nyingine. Ukiangalia hizi ripoti zinakuja kwa generation. Tangu 1996 hadi sasa ni miaka kama 30 na kitu. Na kabla ya hapo ripoti ya mwisho zilikuwa ni ile ya ripoti ya Msekwa mwaka 1977. Kwa hiyo tukiwa tunapoteza hizi nafasi hatutazipata tena, na pengine ripoti hii imekuja wakati mzuri sana ambapo dira ya maendeleo inatayarishwa, na ninaamini mapendekezo mengi sana yatakuwa ndiyo maisha mapya katika dira mpya ambayo itakuja kutengenezwa. Jambo lingine ambalo ningependa kuligusia ni umiliki. Mara nyingi maboresho mazuri huwa yanakosa umiliki. Wakati mwingine umiliki unabaki kwako Mheshimiwa Rais, inakuwa ni ripoti ya rais, inabaki kwa rais. Lakini ripoti hii inaonyesha kwamba imewahusisha wananchi katika kutoa maoni yao. Kwa hiyo mapendekezo yote ambayo yako katika kamati hii yanatokana na wananchi. Kwa hiyo hatuna ujanja wa kuyakwepa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Wametoa maoni yao, wametoa mapendekezo yao ambayo sisi viongozi tunachotakiwa kufanya ni kuzitekeleza. Kwa hiyo hatuna ujanja wote. Jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu sana ambalo limezungumzwa vile vile na kamati ni mindset. Hii ni changamoto kubwa sana sana. Nakumbuka hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba colonial mindset, unaweza kupata uhuru lakini mindset yako ikabaki chini ya ukoloni.
Hivyo hivyo sheria ambazo tumezoea kuzitekeleza ni sheria za kizamani. Tunatakiwa sasa hivi tuwe na business process mpya ambayo itaendana na mawazo mapya. India ambayo tumekuwa tukitumia sheria zao za jinai, mwezi Julai wanabadilisha sheria ambayo imekuwa ikitumika zaidi ya miaka 100. Lakini sisi pengine utamaduni wetu unang'ang'ania sheria ya maudhui ya miaka 100 ya India iliyopita. Na tunapohamia katika mifumo ya TEHAMA, tukumbuke vile vile lazima tubadilishe business process. Business process haiwezi kuwa vile vile. Ukihamia kwenye TEHAMA na business process ile ile, unahamisha zile changamoto kwenye mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo lazima tuanze kufikiria upya taratibu zilizopo. Je, tunazihitaji? Je, zinaenda kwa haraka? Je, zinamnufaisha mwananchi au hazimnufaishi? Mwisho, Mheshimiwa, nikushukuru Rais kwa kuunda kamati, kuunda tume na vile vile kutoa mapendekezo makubwa sana mazito, na sisi mahakama tunayakubali. Kwa sababu gani? Tulijaribu kufanya maboresho, lakini maboresho ya mahakama hayawezi kukamilika kama taasisi nyingine zinabaki nyuma. Kwa hiyo sisi tunaona hii ni nafasi ambayo maboresho yatakuwa kamilifu na nchi yetu itakuwa na maboresho ambayo ni mema zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii.
Kwa hakika mahakama ndio kimbilio la watu wengi wanapotafuta haki. Kwa hiyo kazi inayofanywa na mahakama ni nzuri. Naomba tena tumpongeze Jaji Mkuu. Mheshimiwa.